Hii ni bifu tena ya kimuziki ambayo inaendelea kati ya msanii kutoka Next Level Music pamoja na msanii kutoka Konde Gang, wote wakiwa walishawahi kutokea katika tawi la WCB Wasafi. Hapa wanazungumzia kuhusiana na utoaji wa ngoma ambazo wamekuwa wakitoa hivi karibuni. E bwana, mabishano haya ambayo kwa sasa yanaendelea na yanaendelea kushika kasi sana kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny ni kuhusiana na jinsi ambavyo wanatoa ngoma za amapiano ambazo zinahusisha pombe, yani amapiano ambazo ndani yake kuna maneno mengi sana kuhusiana na pombe au yanahamasisha unywaji. Kwenye mtandao wa Instagram, kwenye Insta story, Harmonize aliweza kuposti maneno akiwa anazungumzia kuhusiana na wasanii waache kuachia ngoma ambazo zinahusiana na pombe. Akatoa sababu nyingi sana, sababu nyingine zikiwa zinasema kwamba tunadunisha kizazi chetu kwa sababu wao wakiwa wanasikia nyimbo za pombe basi inaweza ikawa inawaharibu kwa sababu bado wanajifunza shuleni, itakuwa ni ngumu sana kuwaelimisha wao kuweza kujifunza na kuacha kutumia pombe. Lakini mambo yamezidi kuwa moto sana kwa sababu msanii Rayvanny na yeye hakusita, naye hapo baadaye alikuja akaposti na akamwambia Harmonize kwamba hana ngoma hata moja inayohusisha pombe ya kwake ambayo iliwahi kuhit. Sasa anazungumzia nini? Mashabiki ni kidogo kama wamekuwa wameingia kwenye shindano hili la maneno ambalo Rayvanny pamoja na Harmonize wamekuwa wakiliingia, kwa sababu hivi karibuni Rayvanny amekuwa ametishia kwamba mwaka huu ataachia ngoma kali sana, lakini ambacho anakisema Harmonize ni kwamba ngoma zinazohusisha pombe zimekuwa ni nyingi sana, na hivyo lilikuwa ni kama jiwe la moja kwa moja ambalo Harmonize alitupa pale Next Level Music, lakini Next Level Music hawajaweza kumsubiria Harmonize, wameamua wamjibu na kumwambia kwamba kama bado hana nyimbo ya pombe ambayo imehit basi asizungumzie chochote kuhusiana na hili. Na hii inaonyesha kwamba ni kama wawili hawa tayari wamerudi tena kwenye beef. Tunakumbuka kipindi kile Rayvanny pamoja na Harmonize walikuwa kwenye mikoluzano kuhusiana na masuala ya familia, yani kuhusiana na Paula pamoja na Kajala, na Harmonize akiwa kama mzazi ambaye alikuwa anamlea Paula. Kipindi kile walikuwa na beef ambalo lilikuja kama likasizi fulani, lakini tena linainuka kuhusiana na swala zima la muziki. Lakini wawili hao wote wamepanga kuachia ngoma. Harmonize kwenye mtandao wa Instagram kupitia Insta story yake ameonyesha kwamba kuna ujio wa ngoma, huenda Ibra anaweza akaachia amapiano au yeye anaweza akaachia amapiano ambayo inakuwa ina utofauti sana kama vile ambavyo wamekuwa wakitoa wasanii wa Next Level Music. Lakini Next Level Music na yenyewe vile vile bado wamesema wanaachia video ya Nitongoze ambayo na yenyewe ilikuwa ni amapiano ambayo kidogo ina radha ya Bongo Flava. Hii hapa ni Billionaire TV na mimi ni Man Billion. Unazungumziaje swala hili? Je, swala la pombe lisitishwe kwenye ngoma zetu za amapiano au wewe unaonaje? Kwa sababu wengine wanasema mziki ni mziki tu, hata uwaje mziki utaendelea kuwa mziki.